Sauti kutoka nyikani inasema kwamba Watanzania wanaumwa matumbo yao, sio vichwa. Tumejenga kweli kweli, tunajenga kweli kweli, lakini maadui tuliotangaziwa bado wapo pale pale. Yaani ujinga, maradhi na umasikini. Taifa limejitahidi sana kupambana na adui ujinga. Watu wanajua kusoma na kuandika, lakini matumbo yao yanaumwa. Hata ukiwaambia Kalulunga oye, wao wanafikiria njaa zao. Hata ukiwaambia tumejenga sana, lakini wanalia umasikini katika kaya zao. Watanzania wanahitaji upako katika matumbo yao, sio vichwani pekee. Waumini wetu na wananchi wetu wanaumwa matumbo yao. Zinatakiwa dawa za kutibu matumbo ya wapiga kura wetu. Vichwa vyao haviwezi kuwa sawa kama matumbo yao hayajashiba. Tutawaona kama kawaida, lakini kumbe wanaugulia umasikini na njaa, maana tunawahutubia tumeshiba. Mipango ya ujenzi wa miundombinu yetu kwa ajili ya maendeleo ya vitu ni vema kuendana na maendeleo ya watu. Tujiulize, je, wapiga kura wetu wanahitaji kusikia nini kutoka kwetu? Je, matumbo yao yanaumwa ama yameshiba? Na je, matumbo yetu yanaumwa ama yameshiba? Ndiyo maana sauti kutoka nyikani inasema Watanzania wanaumwa matumbo yao na wala sio vichwa vyao.